Sisi kama baraza kwa pamoja tumeazimia, mbali ya ajenda nyingi ambazo zilijitokeza katika kikao chetu, lakini swala kubwa sana lilikuwa ni swala la kuhakikisha kwamba usimamizi wa maeneo yetu ya usafi, lakini kubwa hili tunaenda mbali zaidi, hususan kuanzia maeneo ya mijini, na yapo maagizo ambayo tumeyatoa, na moja ya agizo ambalo limekuwa ni kubwa kabisa ni kwa wenzetu wa National Housing kufuata taratibu za mipango miji, ambapo imeonekana katika hivi karibuni majengo mengi ya National Housing yamekuwa yakibadilishiwa matumizi na kufanya kuwa store, ambapo kiuhalisia ni kuondoa tija za majengo haya yaliyopo mjini. Lakini pia vimekuwepo vibanda vingi ambavyo vimekuwa vikijengwa katika kuta za National Housing. Sisi kama baraza jambo hili halituridhishi kabisa, sababu ni ukiukwaji wa taratibu za mipango miji, lakini mbali ya hivi ni uharibifu wa rasilimali ambazo ziko mjini. Na tunategemea Mwanza ni jiji, tunategemea kuona zoezi, tunapokuwa tuna mazoezi makubwa ya upangaji wa watu, hatutegemei tena taasisi kubwa kama National Housing kuja kuharibu taratibu ambayo tumeanza kuipanga, na sisi kama halmashauri na mkurugenzi umeshafanya kwa kiasi kikubwa sana. Ongelea CBD, maeneo yote ya mijini. Sasa mjini ni kubwa. Makoroboi haya maeneo yameonekana, lakini pia hata Lumumba kuna maeneo ambayo yameonekana pia yakiwa yana hizi vibanda vidogo vidogo ambavyo vimewekwa katika kuta. Sasa sisi hili si jambo ambalo linaturidhisha hata kidogo. Dhamira yetu kubwa ni kwamba tuupange mji, lakini mbali ya mji kupanga, mji uwe nadhifu. Kwa hiyo hizi nyumba zilizopo mjini bado zina wajibu pia wa kuendelea kutekeleza sheria za mipango miji.
Aidha, tulikuwa na baraza la kujadili taarifa za utekelezaji wa robo ya pili. Baraza letu limeenda vizuri sana, na kama jinsi mnavyofahamu, waheshimiwa madiwani ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo mara zote tunapokuwa nao katika vikao, lengo ni kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia bora wananchi. Maazimio ya baraza la leo yamekwenda vizuri na tutetea tija katika halmashauri yetu na kuongeza utendaji kazi. Tukianzia na azimio la ujenzi holela wa vibanda katika maeneo ya mjini. Maazimio ya baraza ni kwamba tunahitaji kukaa na National Housing ambao wana majengo mengi hapa mjini, na lengo ikiwa ni pia katika kikao chetu cha baraza kijacho tuweze kukaa na meneja wa National Housing ili aweze basi kuweza kuendana na master plan ya jiji la Mwanza, kuepusha migogoro na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanajenga kuna ujenzi fulani ambao wanaita papara ndani ya pembeni ya kuta za majengo ya National Housing. Lakini pia ametoa maelekezo kwa watendaji ambao utendaji wao usioridhisha, basi mimi kama mtendaji mkuu wa taasisi hii niweze kuchukua hatua ipasavyo, na kimsingi tutachukua hatua ipasavyo kwa watendaji wetu ambao utendaji wao ni dhaifu.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.